Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, natumai umzima wa afya. Karibu katika Kapu la Habari, na leo hii utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan nitakuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote tuanze na mukhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma awataka madiwani kulivalia njuga wimbi la wahamiaji haramu. Jeshi la polisi mkoani Mwanza lamshikilia mkazi wa Bupumula kata ya Nyamhongolo wilayani Ilemela kwa kuchimba handaki bila kibali. Na katika habari za kimataifa, Israel na Lebanon zaongeza muda wa kusitisha mapigano. Na mtazamaji, kabla ya kulianza Kapu la Habari kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, tunapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube ambao utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali likiwemo Kapu la Habari. Lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max app. Moja kwa moja tulianze Kapu la Habari kitaifa tukianzia huko mwisho wa reli huko mkoani Kigoma. Mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, Kanali Isaac Mwakisu amelitaka baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kuunga mkono juhudi za serikali katika kudhibiti wimbi la wahamiaji haramu kwa kutoa elimu kwa wananchi na kuwahamasisha kutoa ficha katika maeneo yao ya kiutawala. Nuhu Stima anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akiwasilisha salamu za serikali kwenye kikao cha robo ya tatu cha baraza la madiwani kwa mwaka wa fedha 2025-2026, Kanali Mwakisu amesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa viongozi na wananchi katika kukabiliana na changamoto hiyo.
Wananchi wetu wanaendelea kuwaficha. Operation tuliyofanya juzi imeonyesha kabisa kuna baadhi ya watu wananchi wetu wanaona kabisa lazima uendelee kuishi nao. Sisi hatukatai Tanzania kuishi na watu wa nje. Kinachotakiwa tu kufuata utaratibu wa namna ya kufanya ili aishi Tanzania. Isije ikatokea kwenye eneo lako wewe wimbi la wakimbizi linakuwa ni kubwa, na tukikuuliza unasema hawa ni ndugu zetu, hawa ni rafiki zetu, hawa ni wafanyakazi wetu, hawa sijui ni nani wetu. Hapana, tusaidieni waheshimiwa kuelimisha wananchi waachane na huruka ya kukaa na wahamiaji haramu kwenye maeneo yao.
Mwenyekiti wa kikao hicho Charles Benjamin akifunga kikao hicho amemwahidi mkuu wa wilaya kuwa baraza hilo litahakikisha linatekeleza na kusimamia maelekezo yote yatakayotolewa na serikali.
Tutakuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba maelekezo yote yanayotoka serikalini, sisi tunakuwa watu wa mbele na wa kwanza katika kuhamasisha wananchi wetu kuyafata na kuyatii, kwa sababu tunaona dhamira yako ya dhati katika kuhakikisha ulinzi na usalama ndani ya wilaya kuweza kuwa wa kiwango cha juu, ili kuhakikisha wananchi wetu wafanye shughuli zao za kila siku za kujitafutia kipato wakiwa na hali ya amani ya kutosha, lakini wakiwa wako huru katika kazi zao zote za kila siku.
Nje ya mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Kagoma, makao makuu ya halmashauri, wameeleza utayari wao katika kushirikiana na serikali kukabiliana na wimbi la wahamiaji haramu kutoka nchi jirani.
Ni sahihi tunamuunga mkono kwa sababu hawa wahamiaji haramu wamekuwa wanatusumbua Na kutusababishia matukio makubwa. Kwa hiyo tunamuunga mkono bega kwa bega na tutashirikiana naye na tutatoa taarifa pale itakapokuwa inahitajika tukiwakuta watu kama hao.
Diwani kama diwani, mahali ulipo wananchi wanakuamini. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuhakikisha tunawahamasisha na kuwaeleza, kuwapatia elimu wananchi wetu, kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa serikali, kuwafichua na kuwaweka wazi wahamiaji haramu, hata kama amejificha mahala popote, mwananchi asimuhifadhi mhamiaji haramu.
Namshukuru sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Mtazamaji, tutoke sasa mkoani Kigoma moja kwa moja turejee hapa mkoani Mwanza ambako jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia Evans Ndeka Bisegu mwenye umri wa miaka 47, mfanyabiashara na mkazi wa Bupumula kata Nyamhongolo wilayani Ilemela kwa tuhuma za kuchimba mahandaki 6 na kufanya shughuli za ujenzi wa nyumba ya makazi bila kufuata utaratibu. Tupate taarifa zaidi naye Hilal Sefurian.
Akizungumza mara baada ya kufika katika eneo hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi hilo lilipata taarifa kutoka kwa wakazi wa mtaa huo baada ya kugundua kuwepo kwa ujenzi wa mahandaki ya siri katika eneo hilo.
Katika uchunguzi tuliofanya tulibaini kwamba hana kibali chochote cha ujenzi. Hata hivyo, na mamlaka za kiserikali hazikuwa na taarifa yoyote kuhusiana na ujenzi unaoendelea katika eneo hili. Sasa ilibidi tulikague kwa kina ili eneo kuona hasa anajenga kitu gani. Lakini chini bwana huyu ameweza kutengeneza mahandaki. Kuna jumla ya mahandaki 6. Lakini katika hali ya kushangaza mahandaki haya 6 yamekuwa yakijengwa kwa siri kubwa sana, na ujenzi wake umekuwa ukifanyika wakati wa usiku kwa siri kubwa sana, kiasi kwamba hakuna mtu anayefahamu kwamba kuna ujenzi wa aina hiyo ulikuwa unaendelea.
Aidha, DCP Mutafungwa amesema kutokana na hofu ya usalama katika eneo hilo ndio sababu iliyopelekea kukamatwa kwa mkazi huyu wa Bupumula ili kuendelea kumfanyia mahojiano kubaini ukweli juu ya ujenzi huo.
Tumetia shaka katika jicho la kiusalama kwamba lengo la bwana huyu ni nini, anajenga haya mahandaki kwa ajili ya nini? Kwa nini asijulishe mamlaka zinazohusika ili zikafahamu jambo hili linaloendelea hapo? Sasa kwa mashaka hayo tumeweza kumkamata yeye Evans Ndeka Bisesago akiwa na hawa ni vibarua ambao alikuwa akisaidizana nao katika shughuli za ujenzi hapo. Mmoja anaitwa Ngasa Kasuka, watatu anaitwa Amadi Juma Kashinje na mafundi wengine ambao amekuwa akishirikiana nao katika ujenzi huu. Wote wanatafutwa na yeye mwenyewe ataendelea kuhojiwa ili kubaini ni kwa nini alikuwa anafanya ujenzi huu na kwa nini alikuwa anaufanya kwa siri na kwa nini hakupata vibali kutoka kwenye mamlaka zinazohusika.
Awali wakazi wa eneo hilo walielezea hofu yao juu ya ujenzi wa siri wa mahandaki hayo, hali iliyowalazimu kuzifikisha taarifa hizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Binafsi nilishtuka sana kwamba mashimo ni ya nini. Nikampigia mtendaji. Ilikuwa ni jioni, nikamwambia mtendaji, kesho asubuhi kuna mzee ana malalamiko, naomba aje umsikilize. Lakini pia kule nimefika kuna changamoto ya mashimo makubwa sana. Kwa hiyo jana mimi yule mzee nikampigia simu kwamba nenda kwa mtendaji wa kata akakusikilize.
Tulimchukua Bwana Ndeka na huyo Juma tukaenda nao ofisini, pata maelezo, akaulizwa na afisa mtendaji kwamba una kibali, akasema kibali sina. Huo akaambiwa usiendelee tena na huu ujenzi kwa sababu hauna kibali.
Nikaona taharuki, watu wanasema kuna handaki pale, kuna handaki pale. Ndio nikafika nikaangalia, nimeangalia kiukweli huu ujenzi unahatarisha hata maisha ya majirani.
Namshukuru sana Hilal Sifuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea hapa mkoani Mwanza. Mtazamaji, tutoke mkoani Mwanza moja kwa moja tuelekee huko wilayani Tanganyika mkoani Katavi ambako mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu ameeleza kutoridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa zahanati ya katika kijiji cha Kaseganyama inayojengwa kwa ufadhili wa mradi wa Katavi Mahale Conservation Corridor Kamako kwa gharama ya shilingi milioni 740. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza baada ya kukagua mradi huo unaotarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba mwaka huu 2026 ukiwa chini ya ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia TANAPA, DC Buswelu amesisitiza umuhimu wa kuongeza nguvu kazi ili kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Tazama muda alioanza kazi kulingana na mkataba na muda anatakiwa kumaliza, lazima ajipange vizuri, ahakikishe kwamba anaongeza kasi ya ujenzi. Lakini hapa pia kasi iliyoko hapa mimi sikuridhika nayo kulingana na mpango kazi ulivyo. Kitazama kama tumeshafika kwanza kuweka ile mawe ili kutengeneza jamvi, ina mtu mmoja anayefanya kazi, anapiga mawe mmoja alafu anapanga mmoja. Sasa ukiangalia eneo ambalo inatakiwa lifanyiwe kazi, kama working rate itakuwa ni hiyo hiyo, hatuwezi kufika kumaliza mapema.
Pia ameeleza kuongezwa kwa idadi ya matundu ya vyoo ili kuendana na mahitaji ya zahanati hiyo kulingana na ukubwa wake.
Tumeona matundu ya vyoo yanajengwa matatu. Ukienda kwenye zahanati zetu zingine tunazojenga kule, tunajenga zaidi ya matundu matatu. Tukiwa na matatu hapa, ni kwa hakika tunatengeneza mbanano na hata ile heshima changanyikana nyingine inakuwa inapotea kidogo. Kwa hiyo hilo eneo hilo, kwa sababu bado tuko kwenye hatua ya mwanzo, itazamwe upya ili tukidhi mahitaji halisi ya eneo hili. Tumia nyingi milioni 700, sioni kama mtahitaji pesa ya ziada isipokuwa mnaweza mka restructure ndani kwa ndani.
Aidha, ziara hiyo ilihusisha ukaguzi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Kasekese ambao umefikia hatua ya renta, ambapo amemtaka msimamizi wa mradi huo kuhakikisha fundi analipwa kwa kazi aliyoifanya.
Narudia tena, simamieni maslahi ya mafundi wanaofanya kazi, msiwasumbue. Walipata ufundi kulihudumia taifa. Yaani hapa tumekuja kwa sababu ni kero amelalamika, tuje tena kwamba hili jengo kuna nani ambaye anadhulumu mafundi. Sitaki kusikia tena. This behavior should stop.
Naam, ni Zuberi Mgaya huyo aliyetupa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Manyara. Kwa taarifa hiyo mtazamaji, inatufanya hivi sasa tutoke mkoani Manyara moja kwa moja tuelekee huko mkoani Katavi ambako vijana wa Kiislamu wametakiwa kwenda sambamba na maamrisho ya dini kwa kujiepusha na vitendo viovu pamoja na kujikita katika matendo mema ili kuwa na jamii yenye maadili mema na kuacha alama kwa kizazi cha Kiislamu. Taarifa zaidi naye Mbwana Juma.
Wito huo umetolewa na mlinganiaji wa dini ya Kiislamu toka nchini Kenya, Sheikh Jafar Albirri, akiwa katika ziara ya kuhuisha dini katika mkoa wa Manyara, ambapo amewaasa vijana wa Kiislamu kuhakikisha kila mmoja anadhibiti matendo yake na kwenda sambamba na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema vijana wengi wamekuwa wakijiingiza katika dimbwi la matendo maovu na kuacha miongozo ya dini, hatua ambayo inarudisha nyuma juhudi za viongozi katika kutengeneza jamii bora yenye misingi ya dini.
Na vijana ndio wenye kazi kubwa sana katika dini, sio katika Uislamu, mpaka wakati wa nyuma huko walikuwa na kazi kubwa sana. Utaona Nabii Ibrahim aliambiwa samina fatan yadhkuruhum qala lahu Ibrahim, samina fatan, yani kwa yeye ni kijana, yani kwa kuwa Nabii Ibrahim alikuwa ni mtoto, lakini alionyesha ushujaa wake, akaweza kwenda kuwavunja wale masanamu, watu walikuwa wakiabudu masanamu. Nabii Ibrahim akaenda akaonyesha ushujaa na akawavunja. Nasoma katika Qur'ani kuna vijana ambao wanaitwa Ashabul Kahf. Mtume akasema mimi nimewachia vitu viwili, mkishikana nazo hamtopotea. Akasema kitu cha kwanza kitabu Allah, yani Qur'ani, maana ni kitabu ambayo Qur'ani ndio sheria, ndio kanuni, watu wanakwenda kwa kanuni na sheria.
Naye mmoja wa wawakilishi wa vijana Sheikh Twaha Shabani amesema sasa ni muda wa vijana kuhakikisha kila mmoja anajitambua katika kuitumikia dini, huku akitaka juhudi zinazofanywa na walimu na mashehe ziungwe mkono na sio kukatishwa tamaa.
Na mimi basi ache nirudi huko kwenye vijana ili tuwe tumepata kwa pamoja, tukaze buti, tuwe na msimamo. Kufanya kazi kana hao vijana wote wangekuwa wameharibika, vijana watu walevi, wengine majambazi, wengine hivi, na hata nyinyi mtapigwa. Na hata nyinyi wenye vijiji pia nyinyi binadamu, na nyinyi watendaji si binadamu.
Hata askari sisi binadamu. Kwa kazi hii na sisi pia tunafanya kazi nzuri, lakini kazi hizi sisi hatulipwi. Naomba hili jambo mlielewe vizuri, ni kazi za kujitolea. Kwa mkiona watu wamerundikana, hamna maana kwamba tunakusanya hela. Sisi maisha magumu, maustadhi wote na madarasa zao na ni wanahangaika, wanafanya kazi ngumu. Wakati mwingine hao wanafunzi tunahangaika kuwatafutia chakula. Kwa hiyo msione hivi mkahisi kuna hela hapa, hela hazipo, bali nyinyi mnaye nafasi ya kuja kupata thawabu hapo mkileta hela zenu. Kwa hiyo wale wenye nafasi tunatoa ujumbe, na haya mambo ni yenu, mnayatembelea na myadhanie vizuri. Kama kunalo jambo tuzungumze kwa pamoja, elekezeni. Inawezekana kuna mambo yenu ya serikali, mnakuja mnaelekeza. Alhamdulillah, yako watu wengine wanakuja wanaeleza tunaenda vizuri.
Namshukuru sana Mbwana Jumana. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi inatufanya hivi sasa tutoke mkoani Katavi turejee kanda ya Ziwa tukielekea huko mkoani Mara, ambako wakazi wa kata ya Nyambono wilaya ya Musoma mkoani Mara wameiomba serikali kumchukulia hatua za kisheria katibu wa baraza la ardhi kwenye kata hiyo kufuatia migogoro inayoendelea baina yake na wananchi juu ya kujimilikisha ardhi kinyume na taratibu za kisheria. Nuhu Stima anakuja na undani wa taarifa hii.
Ombi hilo wamelitoa mbele ya mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka wakati wa kambi jumuishi iliyojumuisha wananchi wa vijiji vitatu kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali za kijamii, ambapo wakazi hao wameelezea baadhi ya matukio ya migogoro yanayomhusisha katibu huyo.
Katibu huyu, ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni msumbufu, ni muonevu, ni mnyanyasaji. Baada ya kuwa katibu wa baraza la kata, ameanza kutunyang'anya mashamba yetu kwa kufoji nyaraka. Amenunua ekari 10, lakini sasa amechora ramani ambayo inakwenda kubeba zaidi ya ekari 30.
Tumeenda kujiridhisha sisi, tukakuta hata anachokizungumza ekari 30 zinavuka. Kwa hiyo ndio maana nasema ifikie mahali mzee wetu awe na hofu ya Mungu.
Na kuna saini feki ambazo mwenyekiti napo amejieleza kwamba serikali imeshtakiwa, mtu anabuni saini feki ya marehemu Masesa. Bahati nzuri na sisi tumeshapata document. Hakuna msamaria mtume kwenye uongozi wangu atakayeruka.
Akipokea ombi la wananchi hao, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka ametoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji kumsimamisha kazi katibu huyo ili kupisha hatua za uchunguzi zaidi juu ya tuhuma zinazomkabili.
Naelekeza pia kwa mkurugenzi yule katibu wa baraza la ardhi ambaye badala ya kutatua naye ameingia kwenye migogoro. Kwanza kuingia tu kwenye hiyo migogoro, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo mkurugenzi namuelekeza amuweke pembeni kwanza, alafu ile nafasi yake apewe mtu mwingine, shughuli ziendelee wakati wanaangalia mgogoro wake namna ya kuutatua.
Aidha, Chikoka amemtaka mkurugenzi mtendaji kufanya tathmini ya haraka kuhusu pembejeo za kilimo kwa wananchi wa vijiji hivyo ili kuwasogezea pembejeo hizo, hali itakayosaidia kuongeza tija ya uzalishaji.
Mkurugenzi asimamie baada ya kupata ile orodha ya kupata mahitaji. Kama mimi mkuu wa wilaya na hii timu tumepiga kambi kuwafata wananchi kuwahudumia, naelekeza na pembejeo nazo mkurugenzi asimamie ziwafate na ziwafikie wananchi hapa Nyambono, ili kuwapunguzia wananchi kadhia ile ya kutoka hapa kwenda kufata pembejeo Musoma mjini. Yeye ana uwezo wa kuratibu na watu wake wa kilimo kuhakikisha wanapata ile orodha ili wananchi pembejeo ziwafikie kiurahisi, wafanye kilimo chenye tija na chenye matokeo.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara iliyosimuliwa hapa studio naye Nuhu Stima, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na kwa wewe umejiunga nami hivi sasa. Kipindi hewani ni Kapu la Habari, na hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama Zuberi al-Akhi Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Israel na Lebanon zimeongeza muda wa kusitisha mapigano kwa wiki 3, wakati mazungumzo kati ya Marekani na Iran yakiwa katika hali ya mkwamo. Trump alitangaza kwamba mpango wa kusitisha mapigano nchini Lebanon utarefushwa kwa siku 3. Uamuzi wa kurefushwa usitishwaji wa mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah ulifanywa wakati wa mkutano katika ikulu ya White House kati ya mabalozi wa Israel na Lebanon nchini Marekani. Trump alisema duru ya pili ya mazungumzo hayo ilikwenda vizuri na kwamba Marekani itashirikiana na Lebanon ili kuisaidia kujilinda dhidi ya Hezbollah. Wakati huo huo, Rais Trump ameliamuru jeshi la Marekani kuzifyatulia risasi na kuziangamiza boti ndogo za Iran zinazolenga mabomu katika mlango bahari wa Hormuz, ambapo ametangaza hatua hiyo siku ya Alhamisi Aprili 23 ya mwaka 2026, siku moja baada ya Iran kuonyesha tena uwezo wake wa kuzuia safari za meli kwenye mlango huo wa kimkakati. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko, Ukraine na Umoja wa Ulaya zinatumai kuanza mazungumzo rasmi ya wanachama kufuatia kushindwa kwa Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban katika uchaguzi ambao Hungary chini ya Viktor Orban imekuwa ikipinga mchakato huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa wako tayari wakati akiwasili kwa mkutano wa kilele usio rasmi wa Umoja wa Ulaya katika mji wa pwani ya Ayia Napa nchini Cyprus. Alielezea matumaini kwamba serikali mpya ya Hungary chini ya Waziri Mkuu mteule Peter Magyar itakuwa wazi zaidi kuelekea Ukraine na kwamba Kiev itakuwa na uungwaji mkono wa washirika wote wa EU. EU iliamua kuanzisha mazungumzo ya Ukraine mwaka 2024 kujiunga na umoja huo, lakini Hungary imekuwa ikizuia ufunguzi wa awamu ya kwanza ya mazungumzo rasmi. Orban alitumia kura yake turufu kwa kusema kwamba kujiunga kwa Ukraine kunaweka hatari kubwa na hivyo kuingiza EU katika vita na Urusi. Mazungumzo ya kujiunga yamegawanywa katika maeneo 6 yenye jumla sehemu 32 zenye mada tofauti, ambapo mazungumzo kuhusu kila mada yanaweza kufunguliwa na kuhitimishwa tu kwa kufanywa maamuzi ya pamoja ya nchi zote 27 wanachama wa EU. Tazamaji, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Kamishna mmoja wa polisi wa Afrika Kusini amesimamishwa kazi na rais siku baada ya kushtakiwa kwa kuvunja sheria za fedha zinazohusiana na mkataba wa polisi unaodaiwa kuwa wa ufisadi. Fannie Masemola alifika mahakamani Jumanne ya Aprili 22 ya mwaka 2026 wiki hii na alitarajiwa kurejea pamoja na maafisa wengine 12 waandamizi wa polisi wanaoshukiwa kwa ulaghai, ufisadi na utakatishaji fedha. Kuhusiana na mkataba huo ambao inadaiwa ilitolewa kinyume cha sheria kwa kampuni moja nchini humo, mashtaka dhidi ya Masemola yanahusiana na majukumu yake kama afisa mhasibu wa idara ya polisi. Rais Cyril Ramaphosa alisema katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Alhamis kwamba amemteua Puleng Mford ambaye ni kamishna wa huduma za usimamizi wa fedha katika idara ya polisi kama kaimu kamishna wa polisi, wakati Masemola akiendelea na kesi yake mahakamani. Kusimamishwa kwake kazini kunafuatia madai mbalimbali ya ufisadi katika mfumo wa haki za jinai nchini humo ambayo yalifichuliwa katika tume ya uchunguzi iliyotolewa na Rais Cyril Ramaphosa mwaka jana 2025.
Namshukuru sana al-akhi Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma awataka madiwani kulivalia njuga wimbi la wahamiaji haramu. Jeshi la polisi mkoani Mwanza lamshikilia mkazi wa Bupumula kata ya Nyamhongolo wilayani Ilemela kwa kuchimba handaki bila kibali.
Na katika habari za kimataifa, Israel na Lebanon zaongeza muda wa kusitisha mapigano. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Ni siku na wakati mwingine kama huu. Ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Lakini mtazamaji, ni kuacha na mamlaka hali ya hewa Tanzania TMA kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mwambao wa pwani yetu bahari ya Hindi, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi, na upungufu mkubwa wa viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa viashiria vinaonekana kuanzia katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kuelekea sehemu za nyanda za juu kaskazini mashariki na baadaye kutawanyika katika maeneo ya pwani. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Kigoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini ikijumuisha na mkoa wa Morogoro, hayo maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini ikijumuisha na mkoa wa Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku nyanda za juu kusini magharibi kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Tabora, Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Dar es Salaam kutakuwa na hali ya mvua pamoja na hali ya mvua nyepesi. Dodoma kutakuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Mwanza unatarajiwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Mbeya unatarajiwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache. Kilimanjaro kutakuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Morogoro kukitarajiwa kuna hali ya mvua pamoja na mvua nyepesi. Mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Tunakushukuru kwa usikivu wako na tunakutakia wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.